J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi. Leo ni Machi 10, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo baada ya mechi ya Simba jana dhidi ya Coastal Union na Coastal kuruhusu bao 2-1 akiwa nyumbani pale Mkwakwani Tanga. Lakini pia kesho Dar es Salaam Young Africans anacheza dhidi ya Ihefu na utakuwa ni mchezo aina gani? Sasa magazeti leo yameandika kuhusu Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia timu zetu vilabu vikubwa Giants, Simba na Young Africans. Point ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Leo niko na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Gazeti Mwanasport front page itahusika, lakini gazeti Habari Leo na Nipashe ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo ndicho ambacho tutakuangazia siku ya leo kwenye meza ya magazeti, nini ambacho kimeandikwa. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport siku ya leo Machi 10, 2024, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Simba Sports Club ikisema Robertinho aichambua Simba ya Benchikha. Robertinho aichambua Simba ya Benchikha. Huyu ni aliyekuwa kocha wa Simba. Tunafahamu msimu huu kabla ya kuelekea dirisha dogo la usajili ndipo ambapo alipoiachia Simba Sports Club, na kilichofanya aiachie Simba baada ya matokeo mabaya dhidi ya dabi ya mtani wake Young Africans, Simba akiwa kwenye uwanja wa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa kikanuni. Lakini pia habari inaendelea asema amtaja Fredi Onana arejesha furaha Msimbazi. Amtaja Fredi Onana arejesha furaha Msimbazi. Kivipi? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo ujipatie undani wa habari hiyo. Lakini pia tunaona msimamo hapo wa NBC Premier League, ile top 5 the way vile ambavyo ilivyo. Young Africans michezo 17 ana alama 46. Azam FC ana michezo 20 ana alama 44. Lakini watatu ni Simba Sports Club akiwa na michezo 17 ana alama 39. Wa nne ni Coastal Union ana michezo 20 ana alama 27. Watano ni Tanzania Prisons ana michezo 20 ana alama 27. Katika msimamo huu tunakumbuka siku za nyuma alikuwepo KMC lakini ameweza kuondolewa kwenye top 5. Kutoka kule Dar es Salaam Young Africans, habari inasema kwamba uchawi wa Aziz Ki Pacome huu hapa. Uchawi wa Aziz Ki Pacome huu hapa ni nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Jipatie undani wa habari hiyo kupitia leo gazeti Mwanasport. Gamondi aanika kila kitu asema hadi kieleweke. Gamondi aanika kila kitu asema hadi kieleweke. Ukurasa wa pili una habari hiyo kiundani zaidi. Dabo apiga hesabu kali. Dabo apiga hesabu kali. Kocha huyu wa Azam hesabu kali kivipi? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Lakini pia kuna habari inasema mtu wa mpira yeye anasema Yanga inabeba tena, Yanga inabeba tena. Ndani ya gazeti Mwanasport utapata maoni ya mtu wa mpira akisema Yanga inabeba tena. Hadithi kali ndani zinapatikana kama kawaida, lakini AJ amaliza ubishi. AJ amaliza ubishi. Hii ni katika ndundi kimataifa. Lakini kimataifa katika soka siku ya leo inasema kwamba kuna habari inasema kwamba Klopp Pep ngoja tuone. Klopp Pep ngoja tuone. Hivyo ndivyo ambavyo natamatisha leo kwenye gazeti Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani Machi 10, 2024. Kunako gazeti Nipashe, nini ambacho kimeandikwa Jumapili ya leo? Nipashe wanasema kwamba Onana aibeba Simba, Onana aibeba Simba, bao lake la rejesha furaha Msimbazi, Jamhuri Morogoro ikifungwa. Bao lake la rejesha furaha Msimbazi, Jamhuri Moro ikifungwa. Ndipo ambapo habari inapatikana ukurasa wa nyuma leo kwenye gazeti Nipashe. Yanga harufu ya ubingwa inanukia. Yanga Harufu ya ubingwa inanukia. Ni nakala ya gazeti Nipashe siku ya leo Machi 10, 2024. Tukimaliza Nipashe, gazeti Habari Leo linasema kwamba Simba yazinduka, Simba yazinduka. Undani wa habari hiyo ipo nyuma ya gazeti Habari Leo siku ya leo. Gamondi yatambia kikosi, Gamondi yatambia kikosi. Nyuma ya gazeti Habari Leo kuna habari hiyo. Changarawe ashindwa kufuzu Olympic, Changarawe ashindwa kufuzu Olympic. Lakini kuna habari ya mwisho inasema Simba yarudi Azam Complex, Simba yarudi Azam Complex baada ya jana taarifa kutoka bodi ya ligi ikisema kwamba uwanja wa Jamhuri Morogoro ambao Simba wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani kikanuni kufungiwa, na ambaye anaonyesha haki ya matangazo ya mpira wa miguu kwenye runinga Azam TV pia akiwa amechangia katika hilo kusema kwamba hawezi kupata picha nzuri ya ligi kuu kwenye matangazo hayo. Sasa Simba arejea Azam Complex, na baada ya mechi ya jana tulimsikia afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali alizungumzia katika hilo wakati akiongea na waandishi wa habari. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha leo kupitia gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo na gazeti Mwanasport. Point ya msingi, kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo za kimichezo siku ya leo Machi 10, 2024. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024, na interviews zinafanyika shuleni kila siku pale, kasoro siku ya Jumapili kama leo hivi, lakini siku nyingine zote interviews zinaendelea pale kwa shilingi 20,000 za Kitanzania kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Shule ina walimu wenye weledi ambao wana ufanisi mkubwa katika ufundishaji wa masomo ya michepuo ambayo wanatoa ni science, biashara pamoja na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri pale ambapo anapomaliza kidato cha 4, alama ambazo zinamwezesha kujiunga na kidato cha 5. Lakini kitu kizuri ni kwamba shule hii bwana, wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina pamoja na somo la karate pamoja na michezo ya aina mbalimbali. Kuna viwanja na coaches ambao wanafundisha michezo hiyo, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na kadhalika. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.